Nani kama CCM? CCM oye! Wanaweza watuwezi? Kwanza wapo? Si wamepoteana? Wamebaki wanatumiana wao kwa wao. Wengine wanaruka na HELKOPTA nyekundu mara imeharibika. Wengine huku mara sijui ruzuku ya chama wamekula. Yaani bora mimi nilichomoka mapema, mnipigie hata makofi. Maanake ningekuwa kule saa hizi. Haki ya Mungu, huyu Mungu asante. Maana niliona wanayeyusha yeyusha. Kwa mara ya kwanza naona chama kizima kizima kinahamia kwenye chama kingine. Yaani familia inahamia kwenye familia, baba anafukuzwa, mbaki babu tu yule. Wa Chauma wanamrusha na ndege. Mtu ana miaka 80 mnarusha na HELKOPTA kweli? Jamani, taratibuni. Mzee Rungwe mzee wa pilau mnamrusha na HELKOPTA. Sasa mnaona mzee wa watu kaishia hospitali. Mwe mnaangalia watu kurusha na ndege. Afu tena HELKOPTA. Bora ndege kubwa. Ikianza kukata mawimbi mama yangu hapo, hey, unapiga kwa jina la baba mara tano. Ikianza kushuka ndege inakata mawimbi ishuke. Aka. Matumbo huko yanakamata huko. Hasa HELKOPTA. Unaona nyumba hizi hapa, alafu ndege haina miguu unaona inadondoka. Mzee wa miaka 80 mnamrusha na HELKOPTA. Enyi wapinzani kuweni na huruma na wazee wetu. MC warushe rushe rusheni vijana kwenye ndege bwana. So ishapoteana huko. Yaani CCM mwaka huu jamani wametuachia goli liko wazi. CCM oye! CCM oye! Ah, CCM. Shikamoni. Shikamoni CCM. Mwenyekiti wa bodaboda akasema chama hiki ni kongwe. Hata mahesabu yake ni mahesabu ya kiutu uzima uzima. Kwa mara ya kwanza unaona chama kinahama, kinaingilia kwenye chama kingine, wanaondoa uongozi wote, wanamwacha yule babu tu wanamtembeza. Yaani mama ni sawa umevunja nyumba yako afu unaingilia nyumba ya jirani, unaingia mpaka chumbani, unalala, unaosha vyombo, unahamia na familia yako nyumba ya jirani. Maana ya kwako umeibomoa. Sasa kama imebomoka subaki kwenye nyumba yako. Huwa tunawaambia tu wavumilivu wa siasa. Wakati mwingine pale sasa ndio demokrasia mnaiona wananchi. Kama uchaguzi wa ndani ya chama unaweza ukasababisha watu wakahama chama chao wote. Kwa nini wanaiambia CCM hakuna demokrasia? Kwa nini mnanyoshea vidole kwa CCM? Maana sisi tukitofautiana makundi yanavunjwa, tunaenda kwenye uchaguzi tuko wamoja. Sasa chama kizima kifua kimekuwa kidogo, wanaamua kuhama na kususia. Wamepoteana sasa. Ndio wengine wanasema no reform no election, no reform no election. Mara wako mahakamani, mara wanataka kupindua nchi, hawaeleweki, ajenda ipo. Ni kwa sababu Dr. Samia kafanya miradi ya maendeleo, hawana kero za wananchi za kuwaeleza. Mama Samia kafanya makubwa mengi sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, asante kwa ujenzi wa uwanja wa mpira. Wanababati, serikali yetu itaendelea kuboresha michezo. Hata hivyo nimshukuru tena, katupatia zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa mpira wa riadha pale Katanini. Wenzetu wa Baraza la Michezo wanaanza kujenga uwanja mkubwa wa riadha kwenye mji wa Babati. Na naomba niseme kwa kuwa nisipate maiki hii kuongea na ninyi tena. Nilivyokuwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, niliona vipaji vya watoto wa Babati na mkoa huu. Kila marathon walioenda wanaoshinda ni wanababati na mkoa wa Manyara. Tuwe wa kweli. Mnamfahamu ndugu yetu Gabriel Geay wa hapo Madunga. Mnawafahamu vijana wetu hapa wa hapo Maisaka. Lakini nikasema uwanja tutaujenga Manyara. Wakati unafika uwanja ule wa BMT, nilishatoka wizara iliyokuwa Katiba na Sheria. Kaambia uwanja unajengwa Mbulu ili tuweze kuita majina ya viongozi wetu wastaafu. Na mimi sikuwa mchoyo. Tuna baba yetu Stephen Akhwari kule alikimbia. Akasema nchi yangu haijanituma nikatishe mbio. Nimekuja kumaliza, si ndio? Na mimi nikamwambia na si mji wa Babati, tuna baba yetu John Bura. Kwa hiyo uwanja tujenge Babati, makao makuu ya mkoa, na kama ni jina la mwanariadha na sisi tuna John Bura. Kwani hapo nimekosea? Ndio mjue mwamba ngozi huvutia kwake. Manake uwanja ulikuwa ujengwe Mbulu, ulikuwa ujengwe Singida, mahali ambako tuna mwanariadha Simbu na yeye pia ni mkimbiaji mzuri, lakini ulikuwa ujengwe Arusha. Kambi za riadha ziko Arusha.
Mbunge wenu nikasema utajengwa kwenye jimbo linaloongozwa na mwanamama Paulina Gekul. Kazi imeanza, BMT wanajenga uwanja mkubwa wa zaidi ya bilioni 3. Mnapomtuma mbunge kazi yake ni kupigania miradi mikubwa. Kipindi hiki ndani ya CCM ubunge umekuwa mwepesi mno. Asanteni wana CCM, mambo yameonekana. Kule upinzani kwa nakauka shingo tu, napiga kelele tu, koromeo limekauka, sio ni mradi. Leo CCM ukinyosha tu kidole wanasema mheshimiwa mbunge, tuko kazini, tuvumilie, tunagawana nchi nzima, tutakufikia. Kwa hiyo asante Mheshimiwa Rais kwa upande wa michezo, kwa kweli ametufikia. Na sasa mpango wetu ni kukamilisha viwanja vya shule. Niwashukuru wana michezo, nimshukuru rais wetu chini ya mkuu wetu wa mkoa Queen Sendiga, mkuu wa wilaya Mama Kaganda na Chama cha Mapinduzi, kwamba tuanza kuboresha sasa viwanja vya shule ambazo zimetuzunguka, kwa sababu uwanja huu sasa unatumika na ndugu zetu wa ligi kuu. Lakini washukuru pia Fountain Gate ambao wameweza kutumia uwanja wetu. Kitendawili na homework ambayo mimi leo nitawaachia wenzetu wa Marfa. Naombeni watu wa BDFA na Marfa, kaeni chini mtutafutie timu za Babati, kwa sababu timu hizi za kuja zinaweza zikahama kutoka mji mmoja kwenda mwingine. Kwa hiyo niwaombe, japo uwanja wetu unajiuza vizuri, nimpongeze mkurugenzi na serikali kusimamia vizuri. Wakati nafanya Gekul Cup ilikuwa hata sio rahisi tena mimi na vijana kuingia pale. Kaambia karai limetumika sasa, limeshajenga gorofa na sogea pembeni. Manake si hatujafika ligi kuu. Maana yake tunajenga, lakini tunahitaji vijana wetu BDFA na Marfa. Tupatieni vijana wa Babati, lakini kwa ligi ambayo tumezifanya pia wameanza kuchezea timu kubwa kubwa, wengine wameenda Big Singida, sijui Big sijui vitu gani. Kwa hiyo tutaendelea kuibua vipaji. Lakini kipindi hiki pia mbunge wenu sijawaacha. Mwaka jana nilitumia zaidi ya milioni 33 za mfukoni na wadau wakinisaidia kununua jezi na mipira kwa mitaa na vijiji vyote vya jimbo hili. Leo vijana wa jimbo hili hakuna mahali mnaenda kucheza mpira hamna jezi, labda mpira huo umeisha, lakini mipira niligawa, jezi nikagawa kila mtaa na kila kijiji, na tumeibua vipaji. Naomba sasa BDFA pamoja na Marfa mnisaidie kuibua vijana wa Babati. Huo uwanja ambao tumeupata basi ukatufae sisi sote kwa vipaji vyetu. Wanababati, kwa kuhitimisha, yaliyofanyika muyapokee. Sisi ni binadamu, tuliomba mengi, tumepata machache, lakini si machache, ni mengi sana kwa miaka hii mitano. Moyo wangu kama mbunge wenu una amani sana. Yaliyobaki ni machache mno. Yaliyobaki ni ya kukamilisha kamilisha kwenye vitongoji umeme, shule shikizi kule, wana Malangi menyanyua sekondari mnaanza kujenga, lakini zahanati, wale ambao hawajapata maji kidogo kidogo kazi inaendelea na wenye vitu wanaendelea na serikali. Lakini pia barabara zenu zitachongwa, lakini pia mradi wa stendi utakapoanza mambo makubwa mtayaona. Ambayo tumepeleka mezani kwa Babati ni ujenzi wa soko la machinga na ujenzi wa soko kuu, kwa sababu kama mbunge naona sasa huu mji umekuwa, na kwenye mipango yetu tumeshauri tuanze kuwa na eneo kwa ajili ya machinga tuwajengee, maana ni mji lazima tuwe na soko kubwa kama la Dodoma la machinga, ndio matamanio yetu. Lakini soko kuu, maanake soko la Selentini na masoko mengine tuendelee kuyaongeza na kupanua. Soko kuu pia tufanyie ujenzi na tumeshapeleka maombi yetu. Ninaamini miaka mitano hii inayofuata haya makubwa yaliyobaki yatafanyiwa kazi. Lakini ni ndoto yangu kama mbunge wenu, kama binti yenu, kama mwanababati, kwamba na sisi tuwe na machinjio ya kisasa. Machinjio yale yamepitwa na wakati. Ukienda mahali mji huu saa hizi kuna watu wanatoka kazini, hahitaji kwenda kuchinja kuku, anahitaji hao ameshachinjwa, amchukue. Tuwe na machinjio kama pale Dodoma kuna machinjio ya kuku kabisa. Unaenda mama, wanakuchinjia vizuri, wanakuoshea, wanakupatia, wanakukatia kuku wako, unaenda unapika. Tuwe na machinjio pia ya mifugo wetu, ng'ombe, mbuzi, na wale wanaotumia kitimoto, basi machinjio yenu yawe sehemu mahususi, tusichinje mitaani, maana kuna watu pia wanazitumia. Kwa hiyo mpango huu ni mpango ambao madiwani wenu na serikali yenu sisi tumeuacha mezani. Inshallah vyama vyetu vikiturudisha, wakitupa ridhaa kupeperusha bendera, inshallah wana CCM wakiturudisha na wenzangu, tunakwenda kuyasimamia. Kwa leo sijaja kuomba kura. Kwa leo nimewaeleza tulioyafanya.
Nimekuja kuwashukuru na mwisho nimekuja kuwadokeza, kwa kuwa bunge linaisha kesho kutwa, niwadokeze ambayo tunakwenda kuyapitisha. Mazuri ambayo bunge linaloendelea, na naomba mlitizame Jumatatu na Jumanne wakati tunahitimisha. Mapendekezo ambayo Mheshimiwa Rais ametuletea ni yaseme, ili yakipita mwezi wa 7, yakipita kwenye nyumba zenu mwe mnayafahamu. Mheshimiwa Rais amekwenda kutuletea mapendekezo na serikali, waziri wa fedha, kwamba tusamee kodi kwenye viuatilifu kwa ajili ya pesticide, kwa ajili ya mazao yetu. Lakini pia tumshukuru sana, mmeona juzi amenunua ndege. Sisi ni nchi ya kwanza Afrika Mashariki, nadhani na Afrika, tulikuwa tunazima ndege kwa ajili ya kunyunyiza dawa kwenye mashamba yenu, vikwelea kwelea wale wanaokula mtama. Kuna watu wanalima kule Galapo, ndege wanasumbua sana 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 sana. Habari njema, serikali imenunua ndege kubwa tu nzuri ambayo itabeba lita za kutosha za dawa kwa ajili ya wadudu wanaoshambulia, lakini pia viuatilifu, lakini pia hiyo ndege itatumika kufukuza pia na hao kwelea kwelea na wengineo. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Afrika na Tanzania, Mama Samia kafanya hili kwa wakulima, na naamini Wizara ya Kilimo watawasogeleeni, hasa wakulima wale wakubwa ambao mashamba yenu ni makubwa wamekuwa mkiteseka. Ili naomba tunakwenda kulipitisha, mtuombee, wabunge wote waridhie. Lakini tumeletewa mapendekezo ya mbolea inayozalishwa Tanzania ndani ya nchi, VAT aondoe. VAT ni kodi, ni hela nyingi sana. Mheshimiwa Rais anasamea, anaiondoa ili mbolea ishuke bei.